Wa mifugo ili kuhakikisha kuwa wamepata kibali sahihi ya kuhamisha mifugo ili kuepukana na kuenea kwa magonjwa ya mifugo. Haya yanajiri baada ya kushuhudiwa kwa vifo vya mifugo katika wadi kadhaa za kaunti hiyo, ikiwemo wadi ya Kamariny kwenye eneo bunge la Keiyo North kutokana na ugonjwa wa kimeta. Kulingana na mkurugenzi anayesimamia idara ya mifugo katika kaunti hiyo, Daktari Joseph Kieng, ni kuwa wafanyabiashara wengi hawazingatii sheria ya kuhamisha kwa mifugo, huku akiwarai wakazi kuhakikisha kuwa mifugo wao wote wamechanjwa dhidi ya magonjwa ya mifugo.
Ya, tukiwa na hii mvua short rains, short season rains, huwa tuna expect magonjwa sana sana ni ile inaitwa lumpy skin disease. Lumpy skin disease inaumiza ng'ombe, inatoa some lymph nodes kubwa kubwa na inaua. Kamariny Kapkoi tulipoteza ng'ombe karibu nne tano, ile ilikuwa suddenly na alafu Kamariny pia ni Kaptarakwa tulipoteza mwaka huu hatukupoteza ng'ombe wengi, tulipoteza mbili tu. Tunaenda ahead, tunachanja ng'ombe sasa ahead ili hizi magonjwa isienee. Sababu tusipochanja mbele ya hizi magonjwa sitaenea sasa na sitalipuka. Ikilipuka hata ukienda na chanjo yako hautasaidia because itakuwa imespread, na ukichanja ile ng'ombe imepata ugonjwa unaua because hii ni live viruses.
Tukiachana na taarifa hiyo, Bi Rachel Ruto leo amezindua kituo cha kidijitali cha Jitume katika shule ya upili ya